Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo tuko maeneo ya Bede, tunasemaga Mabatini huku, na kuna kijana ambaye tunakuja kumwangalia, tunakuja kumpatia nusu kidogo ya msaada, kwa maana wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri, na hiyo ni kwa niaba ya Mwaga Sombe. Kama Mwaga Sombe amejitolea kuweza kumsaidia kijana huyo. Nisio na mambo mengi sana. Huyo ni kijana ambaye anajulikana depuis zamani sana, zamani sana, kipindi cha Lugufu mpaka hapa kwetu. Ya jina maarufu alikuwa anaitwa WAMAPOZI, kama WAMAPOZI. Ya, lakini tunaelewa tena, sio kutamka tamka kwa nguvu sana, kwa maana nafikiri kwa mtu ambaye anamjua huyu jamaa ni vile sio mgeni kwake. Anaitwa WAMAPOZI. Lakini pia tutapigana na story ili tuweze kufahamu mawili matatu kwa ajili yake. Ni brother ambaye ana story nyingi sana. Ni brother ambaye alikuwa ni maarufu sana kuanzia Lugufu mpaka hapa. Niliona sio mbaya Mwaga Sombe aweze kumwaga sombe yake, ndio maana ya Mwaga Sombe. Mtu ambaye amejificha na mwaga hadharani. Alikuwa kwa kimya sana siku nyingi sana hajaonekana kwenye screen za Alexander TV. Leo tunapiga naye mastori. Leo mnamuona kuanzia Marekani, Australia, wapi, Kongo, hapa kwetu na kadhalika. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Jina maarufu au jina lake kamili tutaweza kufahamu kupitia braza mwenyewe. Sina mengi sana, picha ni nifate tu. Kama nilivyoahidi mashabiki wa Alexander TV, sasa hivi tushakuwa na kaka yetu. Ni kaka maarufu sana kuanzia Lugufu mpaka hapa. Ni kuanzia watu ambao wako Marekani, wako hapa na sehemu zingine. Nafikiri mnamfahamu sana kaka yangu. Labda tutapenda tumfahamu kwa majina. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Deogracias Muliko ya kweli. Bizuri Abiishe.
Bizuri Abiishi. Da.
Ndio hiyo ndio jina.
Ndio jina lake Bizuri Abiishi. Tutaelewa maana ya Vizuri Aviishi. Kwa nini Vizuri Aviishi kakangu?
Bizuri Abiishi, bizuri havina mwisho. Bizuri ni kama vile moyo wa mtu. Yaani bizuri ni kama vile furaha. Na furaha haina mwisho.
Ndio. Nakubali sana kakangu.
Ndio maana ya Vizuri Abiishi.
Kweli kweli. Jina nzuri sana. Hongera sana.
Asante sana.
Ya sawa kakaangu, nafikiri watu wengi wanakufahamu kuanzia Lugufu kule mpaka hapa kwetu. Labda na chochote cha kuweza kuambia watu ambao wanatutazama hapa.
Mimi kabisa sina mengi yanaweza kuambia, lakini ni mahuzuniko tu ya kambi toka Rugufu mpaka hapa, hatuna msaada wowote wa zaidi. Leo hapa mimi nakuwa niko msiojiweza juu ya matatizo ya kambi, na wanionifahamu mpaka sasa wanapaswa kusikia hivyo na wanaelewa hiyo. Kumbe kimengi naweza kusema namshukuru Mungu mpaka sasa kwa sababu tukingali.
Ndio.
Na wenye hiyo ndo naweza kawaambia kwa ufupi.
Kweli. Kweli. Ya, na tulipenda tufahamu kifupi ya maisha yako kakaangu.
Mimi kifupi ya maisha yangu ndo haya haya tu. Sina mke, sina ndugu hapa hapa karibu, naishi tu mimi peke yangu kwa fomu ya peke yangu tu.
Ndio.
Na ndo maisha yangu yote hapa ya ukimbizi tu, sina nyingine zaidi ya hapa.
Ndio, ndio. Labda hujafikiria kuoa kakangu?
Sio kwamba eti sijafikiria kuoa, lakini kutokana kufuatana tu na maisha yenyewe, na ndo maana ningali hivi. Siwezi lazimisha jambo yenye sijaifikia.
Lakini mchumba labda ushampata.
Wala hata mchumba sina. Mtu anachumbiaga kama ishajipanga. Ushakuwa na mpango, nataka kuchukua.
Ndio.
Nishakuwa na hichi na hichi na hichi, ndo natafuta mchumba.
Ndio. Labda natokea mtu mwenye roho safi anasema mimi kaka yangu nitamfanyia surprise, nitamwekea mali. Unaweza ukamtafuta mwanamke?
Hiyo ni jambo rahisi sana. Kama hiyo, kama nishapata huyo ndo anaweza kaitwa ndo mdhamini.
Mdhamini sasa.
Nishapata mdhamini kama huyo, naona mambo yote yanaweza kuwa vizuri.
Vizuri sana kabisa. Asante sana. Ya sawa, unajua sisi vijana wasemaga vijana ni maji ya moto. Utakuta labda mimi Mwaga Sombe hapa sijaoa, lakini inbox na watoto, lakini sijaoa labda. Labda hata wewe haujawahi kuoa, lakini labda ushakuwa na watoto wawili watatu.
Sio kwamba eti sijawahi kuoa Rugufu, nilikuwa na mke nikazaa naye watoto wawili wa kiume.
Ndio. Ndio.
Mmoja na miaka 20 na mwingine na miaka 17.
Ndio.
Au tu na, lakini sina nao hapo kambini, wako waliendaga na mama wako Kongo. Hii ndio naweza nikaisema.
Asante sana. Labda mtoto wako wa kwanza anaitwa nani na wa pili anaitwa nani?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa ya Mungu.
Ya Mungu.
Wa pili anaitwa Yona.
Asante sana kaka.
Hongera sana kwanza kwa kupata kimwana, si unajua tena hiyo ndio maisha.
Hao nao. Hao nao kabisa, lakini kwa muda mrefu mpaka sasa toka mama yao watu achane naye, sijawahi kuchukua mwanamke mwingine.
Ndio. Ya sawa, tulipenda tumuite mama kwanza kama jirani naye tuweze kusikia mawili matatu.
Yeah.
Tukimaliza hapo moja kwa moja kuna msaada ambao Mwagasombe amejitolea kuja kuwapatia.
Yeah.
Wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri.
Ndio.
Ya mama, karibu kwanza huku. Ya mimi naitwa MS Mwagasombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Orasese Umurara, na wenzetu wa Romani Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Unafelia wapi wewe ukipenda kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu? Njoo Alexander TV bana, usiwe na mambo mengi sana, kwa maana ukijaribu kusubscribe channel zingine utapata shoti, lakini ukipenda kusubscribe channel ya Alexander TV moja kwa moja utapigwa vema pale, na moja kwa moja hata kidogo ama maokoto unaweza ukaipata. Nakupenda sana, nakupenda sana mshabiki wa Mwagasombe, napendeza, niko vizuri, tuko vizuri na kaka yangu na mama hapa, ni kwa ajili ya Alexander TV. Ya, shikamo mama.
Marahaba, ujambo?
Ah, si jambo, mnaendeleaje?
Hatujambo.
Asante sana. Ya kaka yetu hapa tushasikia mawili matatu kwa ajili yake. Labda wewe kama jirani yake unaweza tuambia kidogo jinsi gani mnaishi na kaka yangu hapa.
Kwa kweli mimi kama jirani, kaka yangu tunaishi naye vizuri, hana matatizo yoyote, tuko naye safi sana.
Wewe kama jirani. Ndio.
Haina shida. Hana shida kabisa, kaka yangu tunaishi naye vizuri.
Asante sana. Ya labda kuna changamoto yote ambayo mnaishi na kaka hapa.
Hamna changamoto yoyote ile. Mimi tunaishi naye vizuri tu.
Asante sana. Kwa naona kaka ni mkarimu, ni mtu ambaye ametulia sana. Watu wengi wana yale mambo ya kumfikiria tofauti, lakini kaka ni mtu ambaye ametulia sana. Hata mimi nakuwa kutana naye aweza yaani hata tukapishana bado hajanisalimu kabisa. Kwa
Hata mimi pia akiamka asubuhi za asubuhi dada na mimi kaka za asubuhi, haina shida kabisa.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Tunaishi naye vizuri sana.
Dada yako.
Toka tufike, yani si naye wenyewe hapo, yeye na familia yake wanza mama, yeye naye ana mdogo wake kaka yake na wengine mdogo wake mgonjwa yuko ndani humu. Tulifikia hapa yani siku hii toka tu hizi nyumba tuingie hapa na ndio gisi tuliingia hapa siku moja na mpaka leo.
Moja. Asante sana. Nakubali sana. Ya mashabiki wa Alexander TV, ni kupenda kusema kuwa tuko na kaka yetu hapa. Kwa yule ambaye ana moyo safi, ya atazingatia, kwa maana kaka anasema na namba zake, atataja namba zake hapa, lakini kabla hatujafika mbali sana, kuna kijana maarufu sana ambaye anaitwa Zege ambaye anasema na mke wake ambaye amemtoa wapi kule, atatuambia mwenyewe. Ndio ana misaada yetu ambayo atakuja kuwapatia dada zangu na kaka yangu hapa mara moja. Karibu Zege kama Zege. Ya ukikuwa hapa Alexander TV mara moja ni utazingatia maokoto. Tunasemaga sisi tushakuwa na pesa ya kuzima kesi. Ya asante sana. Ya vipi bwana?
Poa poa brother.
Uko fresh?
Niko poa.
Mishe zikoje?
Ah, fresh brother.
Nakubali sana.
Ah, tupo kaka.
Ya poa. Siku ile ulituambia kuwa mke wako umetolea wapi kule?
Nimtolea India brother. Haya, kila mtu anaelewa kwa mke wangu ni Muhindi kifupi.
Kweli.
Kabisa brother.
Nakubali sana.
Asante sana.
Unyama sana.
Ududu.
Ndio anaitwa Zege. Ukisikia nyuma kamera mwanangu Zege ndio huyu. Labda ungewapatia tu misaada yao mara moja. Ya asante sana, mpatie na mama hapa. Ya wanasemaga kutoa ni mona sio utajiri. Haba na haba ujaza kibaba, eh? Iwe 100 iwe 200 hiyo hiyo tunaenda tu. Ya nakubali sana. Labda na chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV kutokana na hichi ambacho kilitokea hapa kama neno la mwisho.
Kwa kweli sina chochote, tunashukuru sana kwa ambayo tumeongea hapa, haina shida.
Ndio.
Hamna shida kabisa, tunashukuru.
Ndio. Ya labda na chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Kweli kweli ya kuambia ni kusema kila watu wawe na moyo kama huu. Tuna furaha sana.
Ndio.
Na tunawapenda na sisi tu washabiki wenu tuzidi kuwajua kabisa kabisa kwa undani na kwa makini.
Asante sana.
Msiishilie hapa. Tena shukrani sana, tunawashukuru sana.
Asante sana. Labda unaweza kuambia nani namba zako, kuwatajia zile namba zako sasa za simu.
Namba zangu sasa mpaka niangalie kwenye simu.
Basi kwenye kipindi tutaziweka kwa chini pale, hakuna shida. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Lakini wenzetu wa Kongomani ndio wananipiga vita sana, nisikosi kuweka na baneto ba Kongomani au babembe bashibo chini msuko chiwalala. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.